Nashukuru na mimi kupata nafasi ya kuweza kuchangia katika mpango. Lengo langu si kuyarudia yale ambayo yametoka kusemwa na wenzangu, lakini mengi yameshagusiwa kuhusiana na maeneo ya kimkakati ambayo Bunge linashauri serikali iende kuyaangalia, ambayo yatasaidia kukuza uchumi wetu, lakini sambamba na hilo litakwenda kuzalisha ajira mpya. Swala la mfumuko wa bei nalo limegusiwa, ni jambo ambalo linawaathiri wananchi wengi, na ukizingatia kwamba sasa hivi tuna tatizo la ukame, bei ya vyakula itaenda kupanda maradufu. Mimi sio mchumi, lakini naliona hii kwa hali ambayo tunakwenda nayo, tusipoweka mikakati thabiti ni jambo ambalo litatuletea shida sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijielekeza rudi tena katika mpango, nimesikiliza sana michango ya waheshimiwa wabunge wengi, lakini kuna mambo ambayo na mimi nayaona kuna changamoto. Jambo la kwanza, katika mipango hii ambayo tunaileta bungeni kila mwaka, kunakosekana muunganiko. Mpango wa mwaka jana hakuna muunganiko na mpango wa mwaka huu, na mpango ambao tunamaliza sasa hivi hauna muunganiko na ule ambao tumepita. Lakini sambamba na hilo tunaona kwamba hakuna mwendelezo. Lakini la tatu ambalo naliliona, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatengeneza mpango ambao sio shirikishi, na ukiangalia mikakati na ya sekta mbalimbali, ukija kuiangalia hapa katika mpango huu huwezi kuona huo muunganiko. Kwa hiyo inaonekana kwamba Wizara ya Fedha iko kivyake, wizara nyingine ambazo za kisekta nazo ziko kivyake. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaka nitoe ushauri na mchango wangu utakuwa mfupi sana. La kwanza ambalo naliona nalitaka kuishauri serikali ni kuirudisha tume ya mipango. Wizara ya Fedha ibaki kuwa Wizara ya Fedha, isimamie sera ya fedha, isimamie ukusanyaji wa fedha, isimamie matumizi ya fedha. Sasa hivi ukiangalia ile iliyokuwa tume ya mipango imemezwa ndani ya Wizara ya Fedha na Mipango, na majukumu yake yamefinywa finywa sana, huioni kujitokeza. Kwa hiyo mimi nashauri Mheshimiwa Mwenyekiti, ile tume ya mipango irudi, iwe chini ya ofisi ya Mheshimiwa Rais, na kazi yake iwe sasa kufanya yale ambayo nimeainisha kwamba itusaidie kukaa na kuangalia mpango mzima wa maendeleo wa muda mfupi, wa muda mkati na muda mrefu, kutengeneza mwelekeo, kutengeneza mwendelezo, lakini vile vile na kuainisha vipaumbele ambavyo sasa tutakuwa tunakaa tunaviongelea ambavyo vitakuwa na tija katika maendeleo ya nchi yetu. Sambamba na hilo, ushauri wangu wa pili, tulianza lakini hapo katikati tukaivunja kitu kinaitwa Presidential Delivery Bureau ama Presidential Delivery Units. Tunahitaji hiki chombo, na sababu ambazo nasema kwa nini tunazihitaji hichi chombo, kwa sababu hichi kitatusaidia katika masuala ya uratibu ambayo changamoto tunaiona, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kila sekta inaonekana kama ina operate kivyake vyake. Sasa tukiwa na chombo kama hichi kitatusaidia katika hii miradi ya mikakati kuwa na uratibu mzuri, itafanya tathmini na ufuatiliaji ya hii miradi mikubwa ambayo tunatekeleza. Na ushauri wangu wa mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inatuhusu sisi kama wabunge. Kamati yetu ya bajeti inafanya kazi nzuri sana, lakini inaitwa kamati ya bajeti. Mimi nitaka tu, na Mheshimiwa Spika yuko hapa, niombe tuishauri tupanue wigo wa kamati hii, tuite kamati ya fedha, mipango na ufuatiliaji, ili sasa hii ikae kuangalia ule mtiririko mzima tangia tunaweka mipango, fedha gani tunazibajeti, zinakuwa disbursed kiasi gani. Na hii ndio changamoto iliyokuwa kubwa sana. Tunatengeneza bajeti hapa, lakini fedha ambayo inaenda kutolewa mwisho wa siku hailingani na kile ambacho tulikuwa tumekibajeti. Sasa tukiwa na kamati ambayo ya bunge itakuwa inafanya ufuatiliaji pamoja na zile kamati zetu za kisekta, itatusaidia sana. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, hii kamati yetu ya bunge ya bajeti iwe ni kamati ya fedha, mipango na ufuatiliaji. Tukienda kwa staili hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, itatusaidia sana. La mwisho nimalizie na sisi kama Dar es Salaam. Dar es Salaam ukiangalia ina 8% ya wakazi ya Tanzania nzima, lakini uchumi wa Tanzania hii asilimia zaidi ya 80 unatoka Dar es Salaam. Lakini sambamba na hilo, ukiangalia wingi wa magari yako Dar es Salaam, lakini ukiangalia miundombinu ya Dar es Salaam hailingani na uwekezaji uliopo pale. Lakini vile vile ukiangalia Dar es Salaam Tunafanya uwekezaji mkubwa wa reli ya SGR, tunafanya upanuzi wa bandari hivi unaendelea, tunaanza kufikiria vile vile kuwa na bandari ya Bagamoyo. Lakini ili uweze kufika Bagamoyo lazima upite Dar es Salaam. Lazima upike Dar es Salaam. Ili uweze kufikia reli ya SGR lazima ufike Dar es Salaam. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hili Waziri Mwigulu Nchemba analijua. Sisi kwetu wana Dar es Salaam mradi wa DMP ni mradi wa kimkakati na ni mradi muhimu sana. Kwa hiyo pamoja na zile barabara zilizokuwa nazisema, lakini sisi kama Dar es Salaam tunazihitaji hizo barabara, tunazihitaji hizo barabara jana, tulikuwa tunazihitaji leo na tuhitaji tufike kesho katika msingi kupata hizo barabara.
Taarifa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa mzungumzaji. Amesema kwamba uchumi Dar es Salaam unachangia kwa 80%, lakini amesahau kwamba mikoa yetu Songwe, Mbeya, Njombe na maeneo mengine tunachangia uchumi kwa kupitia kilimo 26% katika pato la taifa. Kwa hiyo tuombe, hebu ajaribu kuirekebisha kauli ili tuende sawa.
Hiyo sio taarifa, kaa chini. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nikifikiri ulikuwa unatoa taarifa kuhusu Dar es Salaam au umekai ume nini? Nilikuwa umenyanyua mkono kidogo. Hebu simama kidogo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa Dar es Salaam mradi huo wa DMDP tunakamilisha mazungumzo. Nadhani tutakapoanza mwaka huu wa fedha unaoanza DMDP in full itakuwepo, lakini kwa mwaka wa fedha huu tunaanza na daraja la pale Jangwani linalounganisha na linaloshughulika na masuala ya mafuriko ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakabiliana na tatizo la mafuriko. Lakini mradi mzima wa miundombinu ya Dar es Salaam tumeweka hicho kipaumbele, na katika mwaka wa fedha huu tunao ambao ndo bajeti yake tunayoisoma tutakuwa na full swing ya DMDP.
Basi pumzika, inatosha, pumzika.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.